Wanawake 1912 wa vijijini katika wilaya ya Mbulu mkoani Manyara wanaendesha shughuli zao za kiuchumi baada ya kupata mikopo ya uwezeshaji wanawake kiuchumi yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.9. Mikopo hiyo imetolewa na shirika lisilo la kiserikali la Women Empowerment Development Agency WEDAC, imewasaidia wanawake hao kuanzisha miradi inayowezesha kujikwamua kiuchumi. Tuungane na Nico Mwaibale kwa taarifa zaidi.
Baadhi ya wanawake walionufaika na mikopo hiyo wameelezea jinsi inavyosaidia katika familia zao.
Tulinufaika sana sana. Kama mimi niliwasomesha watoto wangu watatu toka kipindi kile, na wote wameenda vizuri, wengine ni walimu, na nimejenga na ni mkopo wa WEDAC.
Tumefungua miradi ya ufugaji wa ng'ombe wa kisasa ndio ambao sasa hivi angalau jioni mama unaweza ukapata hata lita 1, asubuhi lita 1, watoto wako wanaendelea kuwa na afya njema.
Tumeweza kusomesha watoto wetu, tumeweza kupata maendeleo katika familia zetu.
Nilikuwa kwenye nyumba ya majani na sasa hivi nimeweza kujenga. Ninaomba WEDAC iendelee kutunufaisha sisi kina mama, tutoke kwenye ule uchumi ngumu, tuweze kukaa katika nyumba safi.
Mwenyekiti wa WEDAC wilaya ya Mbulu, Pulikeria Panga, amesema mikopo hiyo imewasaidia wanawake kwa kuwa ina riba ndogo.
Lakini WEDAC ni mkombozi wa mwanamke kwa sababu riba yake ni ndogo, na pili pia ni mkopo rahisi kuliko benki, na benki na masharti magumu akina mama wa kawaida hawataweza na hatutaweza. Lakini WEDAC kwa mama yoyote anayetimiza masharti ya WEDAC tumenufaika vya kutosha.
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara, Martha Umbulla, ambaye ndiye mwanzilishi wa shirika hilo, amewasihi wanawake wanaopata mikopo kutoitumia kufanyia biashara haramu ikiwemo kupika gongo.
Lipa mikopo ya watu, lipa ili na wenzako kwenye kikundi wakope, usije ukakwama. Lakini kwenda kwamba unafanyia nini, ni zile tu biashara haramu ambazo serikali inakataza. Kama ipi? Gongo, nashukuru. Na ipi? Kuchoma mkaa. Na ipi? Nawashukuru sana. Kumbe mnazijua. Nawashukuru sana.
Meneja WEDAC Elisha Zakayo amesema lengo kubwa la shirika hilo ni kuwezesha kiuchumi wanawake vijijini ili waweze kumudu maisha na kuhudumia familia zao. Kutoka Mbulu mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.